Yes, uhali gani mtazamaji wa Bonatv, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukitazama ile ya kimichezo ambayo imejili katika siku ya leo. Bwana, leo bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara imetangaza tuzo ambazo zitaenda kugombaniwa mwishoni mwa msimu huu, nikiwa na maana tuzo maalum kwa wale ambao walifanya vizuri katika nyanja mbalimbali za mpira wa miguu Tanzania, hususan kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inaelekea ukingoni na bingwa Young Africans ambaye ametoa ubingwa wa msimu 2022-23 ndiye ambaye anatawala kwa hivi sasa. Sasa bwana, katika tuzo hizo ambazo zimetangazwa na bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara, kuna mijadala ambayo imeanza kuibuka. Ifahamike kwamba ni kawaida katika mpira wa Tanzania baada ya kutangazwa tuzo mbalimbali ama kutangazwa jambo lolote, watu wa soka huitana kwenye vilinge vya kimichezo kwa ajili ya kuzungumza, je, ni kweli ama ni inawezekana ama la, lakini ni kwa ajili tu ya kuhakikisha mpira wa Tanzania unakuwa na kufika mbali. Sasa bwana, tuzo hizo za ligi kuu soka Tanzania bara zimeanza kwa kipengele A ambacho kina mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara ambaye wanaonyang'ania, ambao kwenye tuzo hiyo ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro hicho ni Mzamiru Yassin, kiungo wa Simba Sports Club, Fiston Mayele wa Young Africans, Bruno Gomes wa kikosi cha Singida Big Stars, lakini Djigui Diarra kikosi cha Young Africans pamoja na Saido Ntibazonkiza. Kwenye hizi tuzo hawa watano ndio ambao watakuwepo katika kinyang'anyiro cha kuhakikisha ni nani ambaye anaitoa tuzo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Na pia ambao unaitazama Bonatv, unaweza ukaweka hapo komenti yako, ni nani ambaye anastahili kuitoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kwenye hawa hapa ambao wamesalia. Lakini tuzo nyingine ni ya golikipa bora ambaye hapa yupo Aishi Salum Manula wa Simba Sports Club, Djigui Diarra wa kikosi cha Young Africans, Benedict Haure wa kikosi cha Singida Big Stars. Hapa bwana, hawa watatu ndio ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha kuwania golikipa bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini katika tuzo ya beki bora wa ligi ambayo mpaka hivi sasa imeshikiliwa na beki wa kikosi cha Simba Sports Club, hapa namzungumzia Enoch Baka Inonga. Kwenye tuzo hiyo bwana yupo Dickson Job wa Young Africans, lakini pia Enoch Baka Inonga wa Simba Sports Club ambaye huyu ndiye mtetezi wa tuzo hii. Lakini pia yupo mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto wa Young Africans, Shomari Salum Kapombe wa Simba na Mohamed Hussein Tshabalala wa Simba. Je, hapa kwenye hawa watano na penyewe pia unaweza ukaweka komenti yako, ni nani ambaye anastahili kuitoa tuzo ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa mabeki ambao wamefanya vizuri msimu huu. Lakini pia kwenye tuzo ya kiungo bora wa ligi kuu soka Tanzania bara yupo Bruno Gomes wa Singida Big Stars, yupo mchezaji Mzamiru Yassin wa Simba Sports Club, Stephane Aziz Ki wa Young Africans, Clatous Chota Chama wa Simba na Saido Ntibazonkiza. Na penye hapa pia unaweza ukaweka komenti yako. Na hapa pia pamezua mijadala mingi sana na watu wengi wameenda kuweka taswira zao juu ya kipengele hiki, nikiwa na maana kwenye kipengele cha kiungo bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wengine wanaenda mbali kwa kumtaja James Akaminko, kiungo wa kikosi cha Azam, ambaye huyu bwana ameonekana akifanya vizuri toka alipotua ndani ya kikosi hicho cha Azam, na watu wanajiuliza kwa nini hayupo katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji ambaye amefanya vizuri katika eneo la kiungo. Lakini tuzo ya kocha bora, kwenye tuzo hii bwana yupo kocha wa kikosi cha Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi, lakini pia yupo Hans van der Pluijm wa Singida Big Stars, lakini pia yupo na Roberto Oliveira wa Simba Sports Club. Hawa watatu ndio ambao wanawania tuzo ya kocha bora wa mwaka ama kocha bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa na penyewe pia pamekuwa pamepoa, watu wengi hawapajadili sana kwa sababu wanaona ambao wameingia hapa wamestahiki kuwa kwenye kinyang'anyiro hicho. Lakini sehemu ambapo pameacha maswali ni kwenye eneo la kiungo wa kati wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia na eneo la mchezaji bora. Watu wanajiuliza Clatous Chota Chama kwa nini hayupo katika eneo hilo, kwa sababu ndiye mchezaji ambaye anaongoza kwa kupiga pasi nyingi za mwisho, nikiwa na maana assist. Lakini pia kuna magoli kadhaa ameyafunga katika ligi kuu soka Tanzania bara. Wanajiuliza kwa nini hayupo katika eneo la kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka. Sasa katika maswali ya kujiuliza ni kuulize, pameibua mijadala hadi kufika kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Young Africans. Hapa namzungumzia Ali Shaban Kamwe, ama yeye anapenda kujiita mkuu wa idara ya habari wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambaye huyu anaisemea Young Africans. Huyu ametanguliza picha ya kiungo wa kati wa Young Africans Khalid Aucho Mganda, huyu ambaye amekuwa akifanya vizuri ndani ya kikosi cha Young Africans. Ameweka swali hapo kwa kuuliza hivi: unataja viungo watano bora wa msimu bila jina la Khalid Aucho? Akiweka swali hapo.
Yani watano. Akaweka tena swali. Unaanza 1, 2 mpaka 5, humuoni Khalid Aucho. Du, akaweka kama hajaridhishwa na hicho ambacho kimefanyika, akaweka na kitagi hapo cha kuonyesha hali ya mshangao. Anashangaa kwa ajili ya nini kiungo kati wa Young Africans Khalid Aucho Mganda huyu kwa ajili ya nini hayupo katika eneo hili? Huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Yanga. Na ndani ya hiyo posti ambayo ameiposti Ali Shaban Kamwe, chini yake amekuja kucomment moja ya wachambuzi nguli ama chipukizi wa mpira wa miguu Tanzania na Afrika nzima, bwana mdogo Ghalibu Mzinga amecomment hivi: James Akaminko. Naye pia huyu bila shaka kuna sehemu anaona kuna ukakasi kwa kukosekana kwa James Akaminko kama ndiye mchezaji ambaye anaweza akawania eneo la kiungo bora wa mwaka katika ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni mitazamo ya watu ambao wanatazama kwenye mpira wa miguu Tanzania bara, ikiwa na maana nimeanza na mtazamo wa msemaji wa kikosi cha Young Africans Ali Shaban Kamwe ambaye anahoji kwa ajili ya nini Khalid Aucho hayupo katika nafasi tano za viungo ambao wamefanya vizuri, ambao kwenye nafasi hizo wapo viungo hawa hapa. Nawe pia unaweza kuweka comment yako, je, Khalid Aucho alikuwa na deserve kuwepo katika hiyo orodha ama James Akaminko ambaye amemtaja Ghalibu Mzinga? Hapa bwana ameweka kwenye eneo la orodha ya viungo bora wa mwaka yupo mchezaji kutoka Singida Big Stars Bruno Gomez, lakini pia yupo Mzamiru Yassin kutoka Simba, yupo pia Stephane Aziz Ki kutoka Yanga, lakini yupo Clatous Chota Chama kutoka Simba, lakini pia yupo Saido Ntibazonkiza kutoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe je, unaona Khalid Aucho alikuwa na nafasi hapa ama James Akaminko ambaye pia naye huyu amekuwa kitrendi, kwa nini hayupo katika eneo hili la kuwania kiungo bora wa mwaka? James Akaminko Akaboy ambaye ni moja ya viungo ambao wanafanya vizuri kutoka katika ardhi ya Ghana. Mimi ni hayo ambayo nilikuwa nimekuletea katika siku ya leo juu ya tuzo ambazo zitakwenda kutangazwa za ligi kuu soka Tanzania bara kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri kwa msimu huu. Wengi wametajwa, lakini wengi wanatajwa kwamba walikuwa na deserve kuwepo katika maeneo mbalimbali. Wewe unaweza kuwa na comment yako, ni nani ambaye ulitamani awepo katika eneo fulani la kuwania tuzo yoyote ile ambayo unadhani inaweza ikawa katika himaya yake. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo, hii ni Bona TV. Cha msingi zaidi fanya kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kulike na kushare katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote kunatupata kama Bona TV. Kwa heri.